Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview niko na New Appear ambaye labda hamjawahi kumuona kwenye Ga Power na leo mmemuona, mtajua masuala yake, career yake, sanaa yake, nini ambacho anakifanya, na leo ni full my story. Yes. Subscribe, like na comment behind, nikiwa na Chess Kivuruge. Mambo vipi?
Poa, mzima sana.
Mzima? Harakati vipi?
Tunamshukuru Mungu, iko sawa.
Mishe vipi? Mbona kama vile sauti inapoa au labda unaumwa, nini shida?
Sio kuumwa, kikohozi kinanisumbua tu.
Kikohozi kinakusumbua.
Ndio.
Pole sana.
Nimeshapoa, asante.
Labda lina muda gani hicho kikohozi ambacho kinakusumbua?
Kimeanza jana tu. Jana ndo nilianza kusikia dalili hiyo.
Okay, najua kwamba wewe ni mgeni kwenye Ga Power TV no. Right now labda mashabiki wangetamani kujua majina yako. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Heri Ndume, lakini jina maarufu naitwa Dr. Braidosh, lakini tena ni mwalimu wa mziki.
Okay. Oh, sio.
Yeah.
Dr. Braidosh.
Ndio.
Tena mwalimu wa muziki.
Ndio.
Mwalimu wa muziki tu au pia unaimba?
Na ninaimba pia. Ninaimba.
Ya, watu wangetamani kujua labda historia yako fupi kwanza, Dr. Braidosh ilikuwaje kwanza?
Story yangu fupi kuhusu mziki.
Yeah, yani tuseme kuhusiana na wewe, yani doctor ni mtu gani na ni mtu wa aina gani?
Jina la Dr. Braidosh bado liko kwenye fumbo, lakini nitalifungua baadaye, sio kwa sasa hivi.
Oh, sio.
Ndio.
Maisha yako halisi kwanza ya nyuma hapo, labda watu wangetamani kujua labda kwa historia fupi iko vipi mpaka kufikia hatua fulani hadi kuja kuwa mkufunzi wa nyimbo.
Mimi nilikuwa naimba secular music zamani, lakini niliokoka, ilikuwa 2020 nikawa nimeokoka, na ndipo nilianza kufuatilia sana kujifundisha kuhusu mziki.
Okay.
Nikawa nahitaji kujua kuimba mziki wa kizungu, nikawa nafuatilia na kujifundisha. Mungu alisaidia, nilipata maelekezo kwa baadhi ya watu, nikawa nimeelewa.
Okay.
Lakini nilipokaa sana nikaona sina management, nikaamua kuanza kuwafundisha watu wengine kile ambacho nacho, nikawa nawapa na kuwapatia maelekezo, na hivyo ikawa hivyo.
Oh, sio.
Ndio.
Ya, kabla ya kuokoka labda tungetamani kujua dokta alikuwa ni mtu gani na labda maisha yake ambayo alikuwa hajamfuata Mwenyezi Mungu ilikuwa vipi?
Kipindi ambacho mimi sijamfuata Mwenyezi Mungu, nina mengi ya kuyahadisia na kuyasema, maana ni ushuhuda. Lakini pia kama gisi nilisema, yote anafungwa katika hilo jina la Braidosh. Kwa siku ambayo ndafungua Braidosh, ndo siku ambayo nitasema ushuhuda.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi huwezi kuambia mashabiki zako.
Siwezi nikawaambia chochote kuhusu mashabiki.
Huwezi kuambia. Ni kama vile unaweka kwenye fumbo pia, labda angetamani kujua ya. Kwa sababu ni vile ndo mara wa kwanza kuona na wanatamani kujua historia yako, the way ambavyo unaishi na kipi ambacho labda unakifanya kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi ninajihusisha na swala la kufundisha neno la Mungu na kuwaombea watu, maana ni kati ya wito ambao nilionao, na siimbi kama vile kipaji tu, ila ninaimba kwa sababu ni wito ambao Mungu ameniita na kutaka nimtumikie katika hilo. Na ndio maana nimesema kwamba ni Mungu pia ndo ambaye amenitoa huko nilikokuwa na kanifikisha hapa. Ndio kwa maana nimesema yote nitayachukua time na mashabiki wangu watanijua zaidi kiundani.
Okay.
Yeah.
Labda changamoto ambayo ilikukuta kwa kuokoka mwaka huu 2020, kwa kutoka kwenye yani mambo ya ujana ambayo ulikuwa nayo na kumwelekea Mwenyezi Mungu, labda changamoto ambazo ulizipata ziko vipi?
Ndio. Changamoto ambazo nilizipata, kwanza nilitengwa na wenzangu, maana hata nilifikia hatua kuchakaa na nilikuwa nahitaji misaada mbalimbali kutoka kwao, lakini walikuwa wakiniambia kwamba wao hakuniambia mimi niache kuimba. Ndo walikuwa wananijibu, hatukukwambia uache kuimba. Kwa hiyo tunakushangaa kiwango cha pesa ambacho unatuomba ni kitu kidogo kwako endapo ukirudi na ukaanza kufanya kazi yako ya zamani. Kwa hiyo nikashindwa kufanya, maana nilikuwa nimeamua. Nikaamua kuvumilia na nikakaa kwenye hiyo hali na nikavumilia.
Na endapo ulivyopokelewa kwenye ndani ya Kristo, labda ilikuwaje?
Kupokelewa katika ndani ya Kristo, nilikutana na mtu. Yote hayo nitayasema tu, nitayasema, lakini
Labda kwa historia fupi tu, kabla hujafungua yote.
nilikutana na mtu ambaye anaitwa Alfredi. Anaishi Jetra, Aliniita akawa ameniambia kwamba ana ujumbe wangu ambao ametumwa na Mungu aje kuniambia. Akawa ameniambia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu anataka umtumikie. Lakini hakuwahi kuniambia kwamba anahitaji nikae chini ya fundisho la Kikristo, aliniambia tu hivyo. Lakini siku hiyo nilianza kupata ile shauku, maana nilisikia mwanafunzi wake fulani akiomba. Na alipoomba mimi nilijiona sijui kuomba na sijawahi kuomba. Kwa hiyo nikaanza kutaka kujua nini kinamfanya ule dogo aombe, maana naomba kwa uwezo fulani. Kwa hiyo waliponiombea tu nilisikia shauku ya kila kitu kimetoka, kunywa pombe, mengine kuvuta, nikasikia vimekatika ghafla. Na nikaanza kuwa namfuata, naenda kwao, nakaa naye, na hiyo ndio ilianza kuwa njia. Ndio.
Sasa hivi hata kama unamtumikia Mwenyezi Mungu utumiki kile chochote, au sio?
Situmii chochote.
Kwa sababu umezaliwa upya, au sio?
Ndio. Nimezaliwa upya tena. Ya kale yamepita, sasa ni mapya.
Na vile ambavyo umekuwa safi na kumtumikia Mwenyezi Mungu, labda unajisikiaje wewe kama wewe kwa apati yako ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na kutangaza Injili kwa Bwana?
Bro, kumtumikia Mungu kunalipa, kwa sababu kwanza unapomtumikia Mungu inakuwa chanzo ya kuishi maisha yako ya ukweli. Yaani hauishi maisha ya uongo, unaishi maisha ya ukweli, unakuwa na uhakika wa maisha hata mitano baadaye kwamba utakuwa nani, kwa sababu hauishi kwa kubahatisha, unaishi kwa kujua kwamba nikitoka hapa ndakuwa hapa. Maana unakuwa ni mtu unaishi kusudi, unaishi chanzo cha uwepo wako duniani. Ndio raha kwanza ya kumtumikia Mungu, sababu Mungu anakujuza kwa nini alikuumba, kwa nini unaishi duniani, anataka ufanye nini. Kwa unakuwa unaishi kwa kujua ya kwamba mimi ni fulani, natakiwa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ni tofauti na mtu ambaye anaweza kuwa mjui Mungu, ni mtu ambaye anaishi maisha kubahatisha, maisha ya uongo, kwa anakuwa eleweki. Ndio.
Labda mambo ya muziki sasa hivi, labda unavyomwimbia Mwenyezi Mungu, tutarajie labda kuona kitu gani na umejipangaje wewe kama dokta kuhusiana na mashabiki zako ambao hivi karibuni watakwenda kupokea?
Mimi nyimbo ambazo mimi nimezitoa ndani ya wimbo ambazo nimeimba, kuna nyimbo ambazo namrudishia Mungu tukufu kutokana na vile nilivyokuwa zamani alivyonifanya, lakini kuna nyimbo zingine ambazo nimeimba zinaonesha wito wangu, kuna nyimbo zingine ambazo zinaonesha matendo makubwa ambayo Mungu alikuwa anayafanya, nikawa ninashindwa kuamini ninavyoishi, sina chochote ila ananilisha. Nikawa nimeimba. Kwa hiyo kwenye nyimbo zangu ambazo nimetoa ni nyimbo tu ambazo zinahusu tu maisha yangu. Inahusu maisha yangu kabisa, kwa sababu nyimbo nyingi nimeimba hata jinsi Yesu anavyotunza siri zangu, nikamfanya namweka mfano wa rafiki, jinsi anavyotunza siri zangu, hajawahi kunitangaza. Ni tofauti na jinsi mtu naweza nikamwambia siri zangu na kaenda kunitangaza, ila ananitunzia siri nzito sana ambazo huenda watu wengine wangezijua wangenikimbia. Yeah.
Labda mashabiki wangetamani kujua labda kazi ipi ambayo labda sasa hivi ishapanda kwenye YouTube channel, labda nikienda kushare link yako pale wakakufuatilia pia.
So sijafaulu kupandisha kazi yoyote, ila kitu ambacho kipo tu kule ni account yangu ndo ambayo ipo huko YouTube, account yangu. Kwa hiyo sijafaulu kupandisha chochote. Sema tu kule kuna tu vionjo tudogo tu twa wimbo wa Christmas ambao tupo huko, wakiandika tu Dr. Braidwosh watanipata.
Au sio?
Ndio.
Labda all in all tutegemee labda Dr. Braidwosh anakwenda kuwaimbia mashabiki zake au kuwatolea mashabiki zake ladha yake lini, au ni muda gani ambao labda watakwenda kupata ladha yako?
Laza ya kwanza, siku ya kwanza hapa nitapandisha wimbo wa Christmas kwa watanisikia. Nimeimba sio ya kwangu binafsi, nimeshirikishwa na jaji ambaye ni meneja wangu, lakini pia na rafiki yangu wa karibu ambaye anaitwa T-Melody. Na hilo ndo jina la account yake ya YouTube, na mimi pia nikawa nimeimba hapo. Kwa hiyo huo ndo wimbo ambao nitakaoanza siku ya kwanza kuupeleka Jumatatu mtandaoni.
Hivi management ambayo inambeba, achana na judge manager, afu management ambayo ile ni kubwa ambayo inambeba doctor mpaka sasa hivi kazi zake zinakwenda kutoka, na tunajua kwamba kuna kazi yako ambayo iko premiere itatoka hiyo tarehe 23 siku ya kwanza hapo ya Christmas ambayo umeshirikisha pamoja na Mr. Judge. Labda management kubwa ambayo labda ni CEO ambayo anambeba doctor ni nani?
So mimi ninamjua jaji, ingawa hana chochote na nipe chochote, mimi namjua yeye. Kwa hiyo yeye ndo anajua wapi anatoa pesa za kunipeleka studio, yeye ndo anajua wapi anafanya gharama zote. Sababu kwanza ni kati ya wanafunzi wangu. Kwa hiyo ni yeye ndo ambaye Hakutaka mimi ninyamanze nikae kimya. Kawa ameniambia kwamba ninahitaji wewe unafanya na wewe. Kwa yeye ndo anaweza kujua mengi kuhusu hapo. Lakini mimi hapa nachotaka ni kusaidiwa ili kufika mbali zaidi. Ndio.
Pia kwenye wanafunzi wako ambao labda umewahi kuwafundisha, kuna tetesi ambazo nimejisikia ama nimezisikia kupitia kupita pita kwangu, labda katika wanafunzi ambao labda wameshatoboa, labda ulimfundisha Godfrey huyu mteule. Je, ni kweli au labda ni zile tetesi zinapita tu za uongo, labda kwa sababu ni dokta tu, ni mkufunzi, lazima tu iwe hivyo?
Sio uongo, Godfrey mimi nilianza kumfundisha hata kabla hajaingia kwenye ile Favor Music. Mimi ndo nilikuwa naye.
Kipindi hujaokoka au?
Nilikuwa nimeshaokoka, nikaanza kumfundisha na nilikuwa nimefungua kundi ndogo ya watoto wa age yao. Lakini yeye, mimi sikuwa na pesa na sikuwa na uwezo wa kuwapeleka studio, ila Fire alipomsikia alimchukua. Wakaanza kuimba naye. Nikawa nimemwambia we, naona kama unataka kutoka, akaniambia hapana sitatoka nini, lakini alitoka. Nikawa nimemwacha, nikabaki na wale wenzie. Akawa ameniambia kwamba mwalimu, nimeenda kwa sosi nikarekodi, nikawa nimesikia nyimbo zake akiimba. Nikaona siwezi nikamforce maana mimi sina pesa. Na kipindi hicho mimi nilikuwa bado sijakulia wokovu, ndo bado nimetoka huko, kwa hiyo sijui namna kufanya nini.